Ili twende vizuri, sisi wote ni Watanzania. Tunakwenda kwenye mifumo ya utawala tu. Sawa eh? Hata serikali tuna mwenyekiti wa mtaa, lakini bado tuna diwani, tuna mbunge. Kwa maana ingekuwa kila Mtanzania ana haki, tunasema bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukisema wote linatuhusu, ukumbi gani ungetosha? Hapa kungekuwa na mijadala kweli hapa? Hapana eh? Sasa tukaona ni vyema sasa kila mwana Yanga ana haki sawa ya kuchagua na kuchaguliwa. Chaguzi za Yanga zipo mbili, ngazi ya tawi na kamati ya utendaji. Kwa maana basi ngazi ya tawi unachagua mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, katibu msaidizi na mtunza hazina. Hawa ni viongozi wakuu watano. Lakini hawa bado wanakuwa na wajumbe 4 wawe 9. Lakini kama haitoshi, tuko wanachama waliobaki wale 95 wanawasemea yeye, akiwemo na yeye sasa bwana mdogo. Elewa eh? Wanasema wamekosa haki. Wale haki wanayo bado. Wanachama wawili wataomba moja kwa moja wawakilishi wa mkutano mkuu. Naomba sasa nifafanue vizuri hapa. Ya maana katika wale 9 niliyosema watakaoingia kwenye mkutano mkuu ni watatu: mwenyekiti, katibu na mtunza hazina. Ina katibu msaidizi haingii wala makamo, wote nafasi za usaidizi, wala wale wajumbe 4. Kunatokea wajumbe wawili wanaungana na wale hawa watano. Sasa twende katika uhalisia. Leo naongea hapa studio, Yanga ina wanachama 80,000 na bado tunaendelea kuingiza wengine. Uwanja Benjamin Mkapa unachukua watazamaji 60,000. Katika 80 hao tunakutana wapi? Utakuwa mkutano wa aina gani?
Sio mchezo.
Sasa kusema kama hawa kutendewa haki, labda yeye hajatendea haki nafsi yake na kuto kufikiri na kutaka kupambanua. Lakini nisema hivi, kwa kuwa tulioshiriki tupo, ni vyema asioelewa akauliza. Lakini kwa bahati nzuri kama ingekuwa Kitenge ilikuwa ni shuhuda. Kwenye mkutano ule tunapitisha katiba, yeye alikuwa MC.
Ndio.
Na yeye Juma Magoma, huyo Mwaipopo, wote walikuwepo. Tena walikaa safa ya mbele kwenye kikao, walikuwepo. Sasa asipotoshe Watanzania kwa maslahi binafsi au kwa kikundi cha watu ambacho yeye kinamuongoza yeye. Lakini ieleweke kwamba katiba hii haifanyi kazi baada ya sisi kuamua yale. Serikali bado ina mkono wake kwa maslahi ya Watanzania wote kuangalia kipi kiko sahihi, kipo hakipo sahihi.
Lazima uipitie.
Lazima waipitie.
Sports Arena.